Serikali ya Kenya imeweka mikakati na maagizo ya kukabili ugonjwa wa COVID-19 tangu kisa cha kwanza kiliporipotiwa nchini Kenya, lakini maagizo hayo yamekuwa changamoto kuu kwa wanawake na wasichana ambao wako katika hatari ya dhuluma za kijinsia.
Na saa zile watu wako nyumbani, wamefungiwa nyumbani, hawatoki, inaongeza hatari ya dhuluma kama hizo. Alafu tena ukiangalia ile mikakati serikali imeweka kupunguza usambazaji wa hii virusi ya corona, kama watu wakae nyumbani, watu wasisafiri, kazi katika sekta ambazo sio za muhimu zimefungwa, watu wengi wamepoteza makazi ama hawapati ile fedha walikuwa wanapata kimshahara, zinaleta stress sana katika familia. Lakini sababu ya ile ukosefu wa usawa wa kijinsia, unaona kwamba wamama wanaumia sana, na ndio unaona wako katika hatari kubwa sana ya hii ukatili wa kijinsia.
Visa vingi vya dhulma dhidi ya wanawake na wasichana nchini Kenya haviripotiwi kwa idara husika na wanawake wachache ndio hupata haki na msaada wa matibabu. Visa hivi huongezeka zaidi haswa katika mitaa ya mabanda kutokana na hali ngumu ya kimaisha.
Kulingana na ule utafiti nimefanya miaka mingi, wanawake wanasema hata nikienda kwa polisi wananitusi ama wananiambia niende nitafute mtu mwenye aliyonidhulumu nimlete ndio wasikize kesi yangu. So hiyo kutoamini polisi itawasaidia, ukiunganisha na zile shida ziko sahi sababu ya hizi mikakati ya kupambana na coronavirus, inakuwa ngumu sana kwa wamama na wasichana kuripoti hivi visa.
Ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya inasema tangu makataa ya kutotoka nje kutolewa, ofisi hiyo imepokea visa vingi vya dhuluma ya kimapenzi hasa kutoka mitaa ya mabanda kama vile Kibra, haya yakitokana na wasichana kulazimishwa kimapenzi.
Ndoa za mapema zitatokezea sana. Sasa hivi wasichana wako nyumbani, hawaendi shule, hata kama shule zingine zimefungwa. Lakini kuendelea kukaa nyumbani inaweka wasichana katika hatari kubwa sana ya hizi ndoa za mapema, ikiwemo ni wasichana wanaweza pata mimba. Na kulingana na ule utafiti tumefanya, tumeona kwamba wasichana wakipata mimba inakuwa ngumu sana wao kurudi shuleni, na mara nyingi sana huwa wanaolewa.
Kwa mujibu wa shirika la Human Rights Watch, dhuluma dhidi ya wanawake ni uhalifu na wanawake pia wana haki ya kulindwa licha ya kuwa serikali ya Kenya iko mbioni kukabili janga la corona. Benjamin Andanje, mtaa wa mabanda wa Kibra, Nairobi.